Clip moja iliyotengenezwa mahususi ikituhusisha mimi, Mheshimiwa Anthony Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, Mheshimiwa Joseph Selasini, mbunge wa Rombo. Wote sisi ni kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ikionekana kama vile kuna njama fulani au hujuma fulani inapangwa dhidi ya chama chetu. Sasa tumeamua jambo hili limetustua na tukaona tusilale. Wanasema mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa bado wa moto. Kwa hiyo na sisi tumeamua tujibu leo leo ili tutoe ufafanuzi. Sasa hapa kushoto kwangu niko na Mheshimiwa Anthony Komu na mimi ni Mheshimiwa Saidi Kubenea, mbunge wa Ubungo. Mheshimiwa Komu ni mbunge wa Moshi Vijijini. Kwa hiyo tumejipanga, ataanza Mheshimiwa Komu kuzungumza alafu nitamalizia mimi. Mheshimiwa Komu, karibu sana.
Ndugu zangu waandishi, labda nianze kwa kueleza tu kwanza masikitiko yangu kwamba chama chetu ni chama ambacho kimejijengea heshima kubwa katika taifa letu, kimekuwa very stable, kimekuwa na mtengamano mkubwa na kimevuka vizingiti vingi katika nyakati tofauti tofauti. Sasa safari hii kumekuwa na majaribio mengi sana ya ndani ya chama na nje ya chama ya kukizoofisha, na bahati mbaya sana mimi na ndugu yangu Kubenea tumekuwa tukitajwa tajwa sana katika hizo jitihada ambazo ni za kutaka kukipaka chama hiki matope na sisi wenyewe. Sasa tumefikiri sasa ni wakati mwafaka kwamba kila jambo likitokea tulijibu ile rapid rebuttal, tufanye rapid rebuttal ili tusije tukawa sehemu katika historia ya kufanya chama chetu kiingie katika kama vyama vingine ambavyo viliwahi kuingia huko siku za nyuma. Kwa hiyo kuna klipu ambayo inasambazwa sasa hivi ikielezea kwamba kuna sauti zinasikika kwamba kuna mawasiliano ambayo yanafanyika, na kinachokuonyesha kwamba hizi klipu zinataka kuhusishwa na sisi ni kwa sababu hao walioenda wakaedit, wakazihariri, wameweka picha zetu pale na kuonyesha kwamba haya mazungumzo yanafanyika ni mazungumzo ya Komu na huyo mtu mwingine anayesikika huko, ambapo sidhani kama picha yake iko pale na ndugu Kubenea, nafikiri na picha ya nani mwingine iko pale, ya Selasini iko pale, ambaye anatajwa tu, lakini tena anatajwa mara moja, hakuna kitu kingine chochote.
30.
Kwa hiyo mimi nitaka niseme kwanza huo uongo upuuzwe na hao watu waliotunga hicho kitu wapuuzwe. Sasa kama hawataki kupuuzwa, waje hadharani waseme ni mimi fulani bin fulani nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Kubenea na Mheshimiwa Komu mahali fulani, na tukazungumza hili na hili na hili mpaka mwisho, sio kuchomeka chomeka. Maana ukimsikiliza huyo mtu anasema nimeongea sana na Mheshimiwa Komu kwa kirefu, nimefanya hivi, anaendelea, anaendelea, nimefanya hivi na Mheshimiwa Komu, lakini waliongea nini? Tulikubaliana nini? Na mazungumzo yalikuwa labda ni mimi nilipiga simu au yeye ndo alipiga simu au tulikuwa kwenye mkutano, haieleweki. Sasa hayo mambo ya namna hiyo, na inaonekana kuna watu wamelikuza sana hilo jambo na kuona kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa. Sasa mimi naomba kupitia kwenu watu walipuuze, na hasa wanachama wa Chadema walipuuze, kwa sababu haya yote ukiangalia katikati ya mistari utaona kwamba kuna picha inataka kujengwa kwamba kuna watu ambao wanafikiri wao ni mashujaa, ni wapiganaji, ni watu wanaokisaidia chama, na wako watu wengine ambao wanataka waeleweke kwamba ni wasaliti, Ni watu ambao wanakitaka kukiandamana chama, wanataka kukidhoofisha chama, jambo ambalo sisi hatuwezi kukubali na sisi sio sehemu ya jambo hilo. Na nataka niwaambie leo kwamba nimeamua kwa dhati kabisa kabisa kwamba ninagombea uwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, ambalo ni baraza muhimu sana katika uongozi wa chama, kwa sababu ndilo linalohusika na mambo yote ya ushauri ndani ya chama. Na nafikiri kwa umri ambao ninao sasa hivi na hasa umri nilionao katika mageuzi, ninastahili kwenda kwenye hiyo nafasi ili tuweze kusaidia kichama ambacho kinakabiliwa na mitihani ambayo ni mingi sana katika nchi hii. Na la mwisho ambalo ningependa niseme, kwa sababu kwenye ile clip inaonekana kuna mtu ambaye anajitokeza anasema wako na wengine, yuko Cecily Mwambe, yuko sijui Selasini, yuko Mzee Sumai, yuko na mtu mwingine ametajwa ambaye hata simjui, kwamba hao na wao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti. Mimi ningependa sana kama kweli kuna watu ambao wanaweza wakachukua msimamo ambao ameuchukua ndugu yangu, rafiki yangu Cecily David Mwambe, wafanye hivyo, kwa sababu kitu alichofanya Mheshimiwa Mwambe ni kitu ambacho kinapaswa kipongezwe. Kimefanya chama chetu kikaonekana kwamba hayo yote yanayosemwa kwa miaka nenda rudi, kwamba kuna mtu ambaye ni Mungu mtu, sio kweli, kwa sababu Mwambe anagombea uwenyekiti wa chama na sioni kama ni dhambi kufanya hivyo. Kwa hiyo kama wako wengine badala waonekane, yani ile hiyo, huyo mtu anataka kujenga picha kwamba kugombea uwenyekiti wa chama au kugombea nafasi fulani dhidi ya watu wengine ni uhaini, ni usaliti. Hiyo ni dhana potofu sana, na Mheshimiwa Mwambe nampongeza sana kwa sababu amevunja hiyo zana ambayo ni zana mbaya, na nawaomba hao wengine waliotajwa kama kweli wanadhamiria wajitokeze, kama hawadhamirii, mimi nawashawishi waje hadharani wagombee, ili atakayeshinda tena awe na sababu ya kujivuna kwamba kweli hakupewa tu mezani, alifanya kazi. Na unajua katika siasa ni lazima uwe na morali, lazima uonyeshe shauku, uonyeshe hamu, uonyeshe ari, alafu wenzako wakuunge mkono. Na ikiwa hivyo itakuwa ni afya sana kwa chama chetu kuliko hao ambao wanafikiri kwenda kama uchaguzi wa juzi ambao mimi naita ni maigizo wa serikali za mitaa. Sisi kama chama cha upinzani, chama kikubwa cha upinzani, chama ambacho ni kiranja, chama ambacho kinaongoza mageuzi katika nchi hii, nisingependa tuingie na sisi kwenye historia ya namna hiyo. Mimi nafikiri ufafanuzi wangu ndio huo. Labda kama kutakuwepo na maswali baadaye nitakuwa tayari kuyajibu.
Sawa, nakushukuru Mheshimiwa Komu. Mimi niseme hivi, kwanza hiyo clip inayotembea imekuwa edited sana, na nichukue nafasi hii kuwaomba TCRA, mamlaka ya mawasiliano nchini, ifuatilie, ione na ni nani hasa aliyehusika kufanya hiyo kazi chafu. Na mimi mwenyewe binafsi nitaandika barua TCRA na kuattach ile klipu ili wafanye uchunguzi wa kujua ni mtu gani wa kwanza aliyehariri na aliyetuma katika mitandao ya kijamii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye ile klipu headline inasema Mbowe must go. Ukiona hiyo ndio nia mbaya ambayo imekuwepo. Lakini mazungumzo yote ile klipu hakuna mahala popote hayo hata hiyo edit panapoonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanapanga mpango wa kumuondoa Mbowe au kumwekea mgombea. Lakini ukweli ni kwamba chama chetu kama alivyosema Mheshimiwa Komu ni cha demokrasia, na tunapenda sana kuwe na ushindani wa kutosha kwa kila nafasi. Leo tunaenda kwenye uchaguzi wa kanda ya Pwani. Nafasi ya makamu mwenyekiti imegombewa na zaidi ya watu watano. Tunatarajia karibu watu watano. Tunatarajia Kwamba na uchaguzi kwa kila nafasi ndani ya chama chetu, angalau watu strong watatu wanne watajitokeza wagombee ili ushindani tuweze kufanya ushindani. Sasa watu wasifanye kwamba watu fulani wakijitokeza kugombea nafasi fulani ya uongozi ni uhaini au ni usaliti kwenye chama. Sio kweli. Katiba yetu inaruhusu uchaguzi na ndio maana tunakwenda kufanya uchaguzi. Kuhusu hao watu wengine labda waliowekwa pale, mimi niseme mimi na Komu ni marafiki, na sio tu marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo mara kwa mara tunakuwepo pamoja, tunazungumza pamoja na ni ndugu kabisa wa familia. Marafiki kabisa tunazungumza. Lakini Komu na Mwambe ni marafiki sana. Na Komu ni waziri kivuli wa viwanda, biashara na viwanda na biashara. Mwambe ni naibu wake. Mwambe na Komu wamekuwa kwenye wizara, kwenye kamati moja ya viwanda na biashara kwa muda mrefu. Nadhani kwa bunge zima, kwenye muhula mzima wa kwanza wa bunge. Mimi na Mwambe tuko kwenye kamati moja. Komu na Selasini wana historia tokea miaka 90 ya kuanzisha mageuzi kwenye nchi. Wamekuwa wote NCCR, wamekuja kuwa wote Chadema. Sasa hii kwa maoni yangu imelenga kutaka kumharibia mtu kama Selasini anayegombea uwenyekiti wa kanda ya kaskazini, ambapo anagombea na Mheshimiwa Lema. Kwa hiyo ukiona ni vitu vya kutengeneza tengeneza kwa ajili ya kwa sababu ya kampeni za uchaguzi wetu wa ndani. Kwa hiyo mimi binafsi labda niseme tu kwamba tuko kwenye uchaguzi na ni haki ya kila mtu kuwa na mgombea wake anayemuunga mkono. Lakini finally atakayeshinda ni wetu sote, na ndizo chaguzi zote zinavyokuwa. Kila mtu ndani ya chama chetu ana haki sawa ya kuwa na mgombea anayemuunga mkono, anayeona kwamba huyu ana uwezo zaidi, ana nafasi zaidi ya kuongoza chama chetu, ni mzuri zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini tukisha kumaliza huo uchaguzi, tunavunja makundi hayo na watu wote wanakuwa kitu kimoja. Yule aliyeshinda ameshinda kwa ajili yenu wote, anakuwa kiongozi wenu wote. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye historia zote. Mimi mwenyewe niligombea mwenyekiti wa kanda ya Pwani, makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nilikuwa namgombea, niliposhinda tukapeana mikono, mimi nikarudi nikaendelea kuongoza chama, yeye akabaki kuwa mwanachama. Bahati mbaya yeye baadaye alikuja kuondoka. Hata kwenye ubunge, hata kwenye urais, kila kitu inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio dhambi mwanachama wa Chadema yoyote kuwa na mgombea anayeona kwamba huyu ni sahihi zaidi kuliko mtu mwingine. Nawashukuruni sana. Kama kuna mtu mwenye swali, karibuni.